Karibu tena katika vipindi vyetu, tunajifunza juu ya neema ya Mungu, fundisho ambalo linapaswa lipokelewe vizuri katika makanisa yote, na fundisho hili litaleta mabadiliko makubwa sana katika jamii ya waaminio, jamii ya Kikristo, kwa sababu ndilo fundisho lililousimamisha Ukristo ukawa hivi. Lakini siku za leo tunapata tatizo. Fundisho la neema ya Mungu limeingizwa tena, limeingiziwa torati ndani yake. Sasa siku ya leo nataka nikupe utangulizi, nini maana hasa ya kuzaliwa kwa jinsi ya Roho, kwa sababu ndio ilikuwa mazungumzo magumu na mazungumzo yaliyojaa ukweli ya Yesu Kristo alipokuwa anazungumza na mwalimu wa Wayahudi au mtawala wa Wayahudi Nikodemo. Tutalinganisha fundisho hili pamoja na fundisho zima la neema ya Mungu alilokuwa akilihubiri Mtume Paulo. Labda bila kupoteza wakati, ni kuchukue katika sura ile ya 3 ya kitabu cha Yohana, nizungumze na wewe. Naomba unisikilize. Ninazungumza juu ya neema ya Mungu, ya kwamba neema ya Mungu ni sheria ya Roho wa uzima ulio katika Kristo Yesu. Neema ya Mungu ni sheria ya uzima wa Roho, uzima ulio katika Kristo Yesu. Sheria ya uzima wa Roho ulio katika Kristo Yesu. Tusome Yohana sura 3, Injili ya Yohana sura 3 ule mstari wa kwanza na kuendelea, labda tusome mpaka ule mstari wa 8. Biblia inasema hivi: basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyu alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Usistaajabu kwa kuwa nilikuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Upepo huvuma upendako, na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Maneno haya ya mazungumzo kati ya Yesu na Nikodemo kiukweli ndiyo yanayotengeneza hasa mafundisho ya Ukristo. Naomba unisikilize. Yesu alijua kabisa ya kwamba anazungumza na mwalimu wa Wayahudi Nikodemo, aliyekuwa mwalimu wa sheria, lakini anamfuata Yesu usiku, anamwambia Rabi, maana yake na wewe ni mwalimu. Lakini wamepishana katika syllabus, wamepishana katika fundisho. Nikodemo alikuwa anafundisha Torati ya Musa, Yesu anafundisha sheria nyingine ambayo si Torati ya Musa. Lakini wanafunzi wake aliokuwa anawafundisha wametokea katika Torati ya Musa, wametokea katika mafundisho hayo ya Torati ya Musa. Ndiyo maana alikuwa Yesu anayazungumzia hayo mafundisho ya Musa. Sasa nisikilize muda huu nikupe utangulizi. Ni kwamba kuna mtu mmoja ninampenda alisema neno moja, akasema kwamba all truth is parallel, kwamba ukweli wote kama ni ukweli huwa unaendana, hauwezi kupishana, hauwezi kupingana.
Tukisoma vizuri walichokufundisha mitume baada ya Kristo Yesu kuondoka, baada ya kupaa, ni kitu kile kile Yesu alichokuwa anakifundisha, lakini cha ajabu leo kimebadilika. Unaweza ukakuta kabisa, kwa mfano, aya hii au kifungu hiki tulichokizungumza unakikuta makanisani kimebadilishwa, kinazungumzwa kama ni fundisho la ubatizo, kuzaliwa kwa maji na kuzaliwa kwa Roho. Watu wanatumia ni kana kwamba mtu anapozaliwa kwa maji ni pale anapobatizwa. Hii mimi naiita ni upotofu unaotupeleka kubaya. Ni kwa sababu tunaacha kujifunza neema ya Mungu ambayo ndio sheria ya Roho wa uzima ulio katika Kristo Yesu. Tunajifunza vitu vingine. Sasa nifuatilie kipindi kinachokuja ili tuelewane, tuende hatua kwa hatua. Nimekupa hilo andiko, nifuatilie kipindi kinachokuja tuone Yesu alikuwa anazungumza nini na Nikodemo, Nikodemo alikuwa anajitetea kitu gani. Tutaona pia mitume wengine wamezungumza nini, hasa hasa tutaanza na Mtume Paulo. Kwa nini akafika mahali akawaandikia Wagalatia ule waraka akawaambia ya kwamba enyi Wagalatia, ni nani aliyewaloga? Kwa nini afike mahali Paulo aseme Wagalatia wamelogwa? Kitu gani kiliingia kwao na lini walichokuwa wanakifahamu mpaka akaona kwamba wamelogwa? Ninakupenda, ninaamini ya kwamba mafundisho haya yatakufungua, yatakupeleka mahali pazuri. Ninaitwa Pastor Joel Senny. Mungu akubariki, uwe na wakati mwema. Kwa heri.